Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika somo la at-tafsiru ru'ya au at-tafsiru al-ahlam, tafsiri za ndoto. Ikiwa unaota ndoto katika hizi ndoto ambazo nitazitaja hapa, basi na majibu yake ndio haya nitakayoyataja kupitia kwenye vitabu na kupitia kauli za ulama ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema al-ulamau warathatul anbiyai, kwamba maulama ndio mawarithi wa mitume. Fa innal ulamau la nurath bidinar, maulama hawarithi dinari wala pesa, walakin yurathu bil ilm, isipokuwa maulama wanarithiwa elimu. Na katika elimu ambazo maulama wamezitoa katika umma huu wa Kiislamu ni miongoni mwa elimu za tiba na miongoni mwa elimu za fiqh, lakini pia baadhi ya ulama wametoa elimu za at-tafsiri ru'ya, tafsiri za ndoto. Sasa leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma kwenye vitabu utakuta tafsiri nyingi sana za ndoto, lakini mimi nitakusomea ndoto hii. Ukiota ndoto hii basi na majibu yake ndio haya nitakayokupa. Anasema mwanachuoni, fa in raa fil manami, ikiwa mtu ataota katika usingizi wake akimwona, fa in raa Adam alayhi salam, mtu atakayemuota Nabii Adam alayhi salam katika usingizi. Wewe ndugu yangu Muislamu, ukimuota Nabii Adam katika usingizi, ala hayatihi, ukimuota katika umbile lake, ikiwa umelala usiku ukamuota Nabii Adam ala hayatihi, katika umbile lake, basi nala wilayatin adhimatan, mtu huyo atapata uongozi mkubwa sana. Kwa mtu yoyote atakapomuota Nabii Adam katika usingizi wake, akamuota Nabii Adam katika maumbile yake, akiwa na maumbile yake, basi nala wilayatun adhimatan in kana ahla laha. Sawa, ikiwa mtu wa mambo ya uongozi, basi atapata uongozi mtukufu. Kwa ikiwa wewe unagombea uongozi, ikiwa wewe ni mtu wa kuwa kiongozi, na ukaota ndoto hii ukamuota Nabii Adam alayhi salatu wasalam, basi anasema nala wilayatan adhima, mtu huyo atapata uongozi mkubwa. Kwa mtu yoyote ambaye yupo katika sekta fulani, na mtu yoyote ambaye yupo katika sehemu fulani, katika ofisi fulani, katika maktaba fulani, katika sehemu yoyote ambayo kaajiriwa na anataka kuwa kiongozi, sasa akamuota Nabii Adam alayhi salatu wasalam, basi mtu huyo nala wilayatan adhima, atapata uongozi mkubwa kabisa. Kwa hiyo mtu yoyote atakayemuota Nabii Adam ala hayati, katika umbile lake, ukiota ndoto hii, basi wewe uliota utapata uongozi mkubwa. Anasema fa irraa Adam alayhi salatu wasalam ala hayatihi, mtu yoyote atakayemuota Nabii Adam katika maumbile yake, basi nala wilayatan adhima, mtu huyo atapata uongozi mkubwa. Tena inkana ahla laha, ikiwa ni mtu wa uongozi, ikiwa ni mtu wa siasa, ikiwa ni mtu wa ofisi fulani, ikiwa ni mtu wa kadha, basi ukiota ndoto hii tu, basi tambua kama uongozi utaupata. Lakini aliposema liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema inni ja'ilu fil ardi khalifa, hakika yangu mimi Allah nataka niweke katika huyu mgongo wa ardhi niweke kiongozi. Kwa ukiota ndoto, ukimuota Nabii Adam katika umbile lake, basi tambua wewe utakuja kuwa kiongozi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini fa irraa annahu kallamahu, lakini ukiota ndoto kama unaongea na Nabii Adam, ukiota ndoto kama Nabii Adam anakuzungumzisha wewe uliota, basi nala ilman, utapata elimu. Kwa mtu yoyote atakayeota kama Nabii Adam kamuongelesha, kaongea na Nabii Adam, basi yule muotaji yule atapata elimu kubwa katika huu ulimwengu. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, hakika Mwenyezi Mungu amemfundisha Nabii Adam majina ya vitu vyote. Kwa ndoto hizi mbili, ukimuota Nabii Adam katika umbile lake, sawa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia uongozi mkubwa sana katika ulimwengu. Lakini ukimuota Nabii Adam Akiwa anakuzungumzisha wewe, unaongea na Nabii Adam katika ndoto, baadaye ukashtuka, ndoto hii basi maana yake kwamba utapata ilman, utapata elimu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizi zote ndio maana ya tafsiri ya ndoto hizo, na Mwenyezi Mungu akikujalia kuota ndoto moja katika hizi ndoto mbili, basi maana zake ni hizo inshallah. Lakini pia kuna grupu la tiba. Ukihitaji kuungwa katika grupu langu la tiba, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu langu la tiba upate elimu za tiba na elimu za ndoto kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.